Nimewaletea kitu kingine tena kingine. Unajua unaweza kuongea na simu yako na ikafanya unachotaka. Najua huwezi kufahamu, pengine walisikia labda kuna Google Assistant. Sasa leo nimeita nzuri kuliko Google Assistant kama ifuatayo. Hii ni app inapatikana Play Store au App Store bila shida yoyote. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi inavyofanya kazi. App yenyewe hii hapa. Angalia hapa. Go home. Open Facebook. Scroll down. Oh, go home. Show notification. Vitu kama hii hapo unaweza ukapata Play Store. Usiwe na wasiwasi. Sasa kwa issue na issue nyingine na mpango wa WhatsApp naenda shilingi 3,000. Andika kwenye comment hapo niunge mwaka 2025, naingia kwenye bio yangu na namba yangu ya simu. Ni kwa sasa twende kwenye simu ili niweze kuelekeza. Tunaenda sasa kutafuta Play Store ili tuweze kupata app yetu. Naona tunafungua hapo store hapo. Mimi sema kwa nishafungua, tunarudi. Tunaenda kusearch hapo, tuna search voice access. Hii hapo tuna hii hapo ishakuja na ni ya Google hiyo. Namba yake ndo kama hiyo logo, una install ile mimi install, una open, una okay hapo. Kisha maliza unaenda kwenye hapo voice access. Alafu zote hizo nazi turn on. Unabonyeza hapo na allow. Unaenda hapo kwenye voice access, unafungua hapo, unawekea na accessibility. Baada ya hapo itakuwa nani yako utakuwa umeshaifungua vizuri, na hiyo pembeni unaiwasha. Ukishaiwasha ndio unaanza kuiambia scroll up, unaambia baadhi ya command. Leo unakuwa unaiambia scroll down, ina scroll, unakuwa unaiambia chochote, kuna command unaweza ukazisoma hapo. Nadhani mmeona ni kitu rahisi sana, hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya. Mtu wako unatumia mikono yote, inabidi utumie kwa kuongea tu na control. Kwa issue na issue nyingine, naomba mnifollow, mshare, mcomment ili niweze kupata followers wengi, niweze kuwaletea vitu vizuri. Huu ni mwanzo tu, na imani nitaletea vitu vizuri na nyinyi mtaenjoy. Asanteni.